Okay, niaje, welcome to Mullah Vibes. Leo tunaongelea story ya D4VD, huyu singer ana trend kutoka America. So, hii story, huyu jamaa ni singer, songwriter kutoka America na US, na polisi walipata body ya demu yake mwenye by now na huyu demu inafaa kuwe 15 years old. Hiyo unajiuliza mbona nasema by now demu inafaa kuwe 15? Yaani utajua hapo mbele mbona nasema hivyo. So dem alipatikana kwa Tesla huyu jamaa. Hiyo Tesla wase waliipata walikuwa wanasikia kaharufu kanatoka, foul odor yenye wazungu husema. Ka foul odor ilikuwa inatoka kwa trunk ya hiyo Tesla ya D4VD. Sasa after kupata, sasa unajua huko kaa gari iko idle nini, wakaitow. So wenye walikuwa wanaitow ndio wakapata mwili ya dem hapo ndani. So hiyo gari ina belong to D4VD. So wakati ndio wanatreat hiyo kesi kama homicide. Wanaitreat kama homicide but hawaja arrest D4VD na bado wana investigate. So nilikuwa nashangaa huyu Celeste Rivas ni nani? So apparently huyu dem anatoka California na alikuwa na history ya kutoroka. Na hapo kwanza tukianza tunakumbuka nikikwambia by the time hii body inapatikana huyu dem alikuwa 15 years. So huyu dem alikuwa na history ya ni kama troubled child, yani alikuwa anasumbua. Na mara ya mwisho huyu dem kupotea home ilikuwa siku ya mara ya mwisho kuonekana home ilikuwa April 2024, hiyo ni last year, na amepatikana September 2025. Na akipotea alikuwa 13 years old. Na mara ya mwisho contact familia yake alipotea, alikuwa reported missing April 2024, but mara ya mwisho yeye kuwa na contact na familia ilikuwa May 2024. Alipotea April, mara ya mwisho contact family ilikuwa 2024 May, alafu her body ikakuwa discovered 2025, ndio hiyo 2025 September kama ako 15. So na apparently kulikuwa na rumors za huyu D4VD alikuwa na date huyu dem. So huyu dem unamaanisha huyu D4VD kuna venye nika ile wazungu hutumia, sitaki kutumia hapa. So alikuwa na date mtoi manze. So apparently by saa hii huyo D4VD ako kwa ngori, wame cancel tour yake hizo nini nini, ame lose sponsorship ika hizo promotion, ndio hii hapa promotion pulled and album release cancelled. Hey, alikuwa direction poa, lakini alikuwa involved na udem. So apparently pia reports zina indicate huyu jamaa alikuwa obsessed sana na udem, like amemtaja kwa mangoma, kuna place amesema hadi ati yani kuna vitu anasema juu ya udem venye story na mada ni nini ndani ya hiyo mangoma zake zenye amerelease. So yeah, kuji story ya boy David Anthony Burke aka D4VD, hiyo ndo anajiita. Hiyo ndio story yake na huyo dem. Apparently bado hajashikwa, but venye unaweza ona hiyo story, I think unaweza ona kuna nini, so kuna probability yake kushikwa iko juu sana juu amepatikana kwa Tesla yake, alikuwa akiimba like obsessed na yeye, yeah. And alafu bado ndani yake bado alikuwa romantic involved na mtoi mdogo yani, alafu boy alikuwa 20 years by the time anashikwa, yeah. Na apparently kuna kwa hizo streaming sites walikuwa wanaonekana na yeye sana. Hadi kwa streaming site kuna place huyo dem ametaja D4VD kama hiyo P word hiyo amemtaja hapo ndani tena. Yani hiyo ndio story ya D4VD. Any update expect it hapa Mullah Vibes. Hiyo ndio full story. Kuna nini mingi, ambie views yako na keep it nini, iandike hapo comments noma noma, YouTube flag nini yangu. Yeah, me out, Mullah Vibes.